Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inatarajia kujenga bandari ndogo ya wavuvi katika maeneo ya Kama na kuanzishwa sehemu maalum ya waanika dagaa katika eneo hilo ili kuwaondoshea usumbufu wajasiriamali hao. Leila Hamisi ana taarifa zaidi.
Uvuvi ni moja kati ya sekta tegemezi katika kuinua uchumi na kuongeza pato la serikali. Katika kuliona hilo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa wizara maalum inayoshughulikia uchumi wa buluu na uvuvi. Tamko hilo limetolewa na Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Hassan Kombo, alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari akiwa katika ziara maalum ya kutembelea eneo lililoandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya wavuvi huko Kama, wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Kuweka permanent kwa ajili ya kuwashajihisha wavuvi wote waanika dagaa.
Mm. Mm. Mm.
Na hii itakuwa ni tunaanza sasa hivi kwamba tunaanika kwenye hizo chanja, lakini baadaye tunaenda mbele zaidi, tunataka kuhakikisha kwamba tunapatiwa mashine za kuanika.
Chanja. Mm.
Sasa hili eneo liwe specifically kwa ajili ya waanika dagaa.
Mm. Za kutosha. Mm.
Na bahati nzuri kule la serikali litakuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Hichi kipande hichi tutazungumza na mimi namna gani tutalirejesha, kwa sababu tunakihitaji.
Mm.
Tutaweka miundombinu ya bandari, lakini na hiyo miundombinu ya kuanika hilo dagaa.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Na wavuvi wa dagaa wamekubali kwamba eneo hilo wanaweza kulitumia.
Ndio, ndio.
Na waelezeni waanika dagaa wote kwamba madagaa kuanzia sasa hivi yakishaanikwa kwa kile kiwango tunachokitaka, yote yatanunuliwa na serikali kwa maana ya Zafeco.
Mhm. Serikali.
Wakizungumza kwa niaba ya waanika dagaa wa eneo hilo, mwenyekiti wa jumuiya ya waanika madagaa pamoja na sheha wa shehia ya Kama wameeleza kuwa waanika dagaa wa eneo hilo wanakabiliwa na changamoto ya eneo la kufanyia shughuli zao hizo, hivyo kupatiwa kwa eneo hilo kutaondoa changamoto hiyo iliyodumu kwa muda mrefu kwa wajasiriamali hao.
Kwa kweli kuna changamoto nyingi ambazo zimekutukabili katika eneo ambalo tunaanika dagaa kwa sasa. Kwa sababu ni eneo la Kama na ni la mtu binafsi, na kwa sababu ya changamoto hizo zinazotokea imebidi kutafuta eneo jingine kwa ajili ya kuanikia dagaa. Kwa hiyo tumeona ni vyema kuja hili eneo ambalo la serikali na kuomba katika taasisi husika ili tupate kwa ajili ya kuanikia dagaa, hasa ukizingatia kwamba serikali sasa hivi inatuletea miundombinu ambayo itatusababisha tuanike dagaa lenye ubora.
Kuondoa waanikaji madagaa kule ili tuwaweke kule kwa Sudi, ili tuwalete huku ili kuondoa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kule wale watu walikuwa wanalipa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, serikali inataka kwamba wale watu wasilipe. Wanataka kuwaandalia mazingira ya kwamba wao wanapata kipato kupitia kwenye madagaa, lakini wanahakikisha kwamba wale watu hawalipi. Sasa kutokana na hali hiyo, waliona bora zaidi tutafute eneo ambalo litakuwa mwafaka, na tumefanya hivyo. Tumetafuta eneo mwafaka, tumeliona moja kwa moja ndio litakuwa hili hapa.
Utekelezaji wa mradi huo ni miongoni mwa utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuitaka taasisi kuwasaidia waanika madagaa kuweza kuanika madagaa kwa njia ya kisasa na kupatiwa masoko kupitia kampuni ya uvuvi Zanzibar ZAFICO. Leila Hamisi, Island TV.